La Mungu linasema nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Kwa hiyo unaona huyu Mgerasi, japo hapo mara ya kwanza alikuwa ni mtu anayedharauliwa, lakini sasa amekuwa ni wa thamani mbele za Mungu na anapeleka ujumbe kwa watu wake na watu wanamsikiliza, na kupitia yeye miujiza ya watu kufunguliwa, miujiza ya watu kuokoka, watu wanaokolewa kupitia yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndivyo ilivyokuwa na kwa kanisa la siku za kwanza. Maandiko yanasema baada ya kupewa agizo kuu, wakatoka wakaenda kote kote, na walipokuwa wakifanya hivyo, maandiko yanasema Bwana akalithibitisha lile neno kwa miujiza na ishara zilizofuatana nalo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hayo ndiyo mabadiliko ya wazi ya kibibilia yasiyofichika kwa mtu ambaye alikuwa amefunguliwa. Na mtu yeyote aliyekuwa ambaye amefunguliwa anatakiwa awe na mabadiliko hayo. Yaani hayo ndio hivyo ndio vigezo ambavyo vinamfanya mtu aliyefunguliwa kwamba kuonyesha kwamba kweli amefunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kumpenda Mungu kwa upendo wa agape, kwa upendo wa kwanza, lakini kutamani maisha ya kutembea na Yesu, kumfuata, kufuata kielelezo cha Yesu, lakini maisha ya utii wa maagizo ya Yesu anapompatia. Lakini utambulisho mwingine wa mwisho ni kutambulishwa na tunda la Roho. Wagalatia 5:19-23. Kutambulishwa na tunda la Roho na sio karama au huduma. Nisikilize vizuri hapo, kuna kitu utakipokea. Kwenye Wagalatia sura ile ya 5 mstari ule wa 19 mpaka 23. Tunasoma hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. Ndio haya matendo aliyokuwa nayo yule Mgerasi kabla hajafanya nini? Kabla hajafunguliwa. Uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo huyu Mgerasi kabla ya kukutana na Yesu hasingeweza kuurithi ufalme wa Mungu, kwa sababu alikuwa na hayo mambo yaliyotajwa hapo, hayo matendo ya mwili ambayo yalikuwa yanatokana na yale mapepo ambayo yalikuwa yamemiliki. Lakini mstari wa 23 anasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sasa unaona, baada ya kukutana na Yesu, hata wale watu waliokuwa wanamjua wamemkuta pale akiwa amebadilika kabisa, mpole, amekaa, hana matatizo na mtu, hana vurugu na mtu yeyote. Unaona mabadiliko ya wazi ambayo Yesu anayafanya.
Na nikwambie, kama wewe hujabadilika, hujakutana na Yesu. Hujakutana na Yesu kiuhalisia. Hakuna mtu aliyekutana na Yesu akaacha kubadilika. Tunaona Sauli wa Tarso ambaye alikuwa analiudhi kanisa na kulitesa kanisa, lakini siku moja akielekea Dameski kwa kazi yake hiyo hiyo, njiani akakutana na Yesu. Na baada ya kukutana na Yesu, maisha yake hayakuwa yalivyokuwa. Au kama unasema umekutana na Yesu na una mabadiliko, kuna Yesu pia wa bandia, Yesu feki. Labda umekutana na Yesu feki. Lakini ukikutana na Yesu ambaye tunasoma habari zake, tumeona habari zake hizi, Yesu yule aliyemfungua, aliyemponya mtu aliyekaa pale kwenye birika la Siloam kwa muda wa miaka 38. Yesu huyu aliyemfungua Mgerasi aliyekuwa na jeshi la pepo wabaya amepagawa. Huyo Yesu ukikutana naye ana uwezo wa kufanya mabadiliko, na mabadiliko hayo ya tabia yakaonekana wazi kwa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Naona mabadiliko ya tabia ambayo Petro alikuwa nayo wakati ule anaulizwa kuhusu Yesu, yeye anakataa, anasema simjui huyu mtu. Lakini watu wanasema hata kusema kwake kunaonyesha kwamba huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Mabadiliko yanaonekana wazi baada ya kukutana na Yesu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Mathayo 7:21-22, Mathayo 7:21-22, tunasoma hivi: Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao nini? Maovu. Watu watakataliwa sio kwa sababu, watu watakataliwa sio kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa watakataliwa kwa kutokuwa na tunda la Roho, lile ambalo tumesoma kwenye Wagalatia. Kwa sababu shetani ana uwezo wa kuiga kila kitu isipokuwa hawezi kuiga tunda la Roho. Tuko pamoja? Hawezi kuiga tunda la Roho. Anaweza akafanya miujiza kama ambavyo tumeona hapa. Yesu anasema nitawakataa watu wengi ambao watasema kwamba walifanya miujiza kwa kutumia jina langu. Nitawaambia sijui, siwajui ninyi, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Tena anaweka wazi, anasema ninyi mtendao maovu, kwa sababu hamkuwa na tunda la Roho. Sikuona mabadiliko ya tabia ya wazi baada ya kukutana na mimi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na hapa hao watu watakaokataliwa ni watu ambao wamefika kule au wamekufa bila kukutana kabisa na Yesu, lakini walikuwa wanaiga tu. Siku hizi watu wanasema ni wasanii. Wasanii wamekuwa wengi sana. Wachungaji wasanii wamekuwa wengi sana. Yaani wanaigisha.
Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo anasema wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkana. Kwa hiyo watu watakaokataliwa ni watu ambao hawakukutana na Yesu kiuhalisia. Walikuwa tu na udanganyifu au walikuwa wanajidanganya wenyewe. Lakini kuna watu ambao walikuwa wameokolewa, lakini tatizo lao hawakudumu au kuishi sawasawa na neno la Mungu. Na kwa kufanya hivyo ndio inakuwa vigumu kuzaa tunda la Roho. Tunda ni moja lakini lina mionjo 9, hiyo ambayo tumeisoma pale. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume anasema kwamba nao wote walikuwa wakidumu katika fundisho la mitume na kuumega mkate. Kule kudumu kwao kuliwafanya wakawa na tunda la Roho. Ukiendelea kusoma kwenye ile sura ya 5, anasema hata wakakubaliana kwamba wakusanye mali zao zote wazilete pamoja na vitu vyao vyote vifanyike kuwa shirika. Yule ambaye hana apate kutokana na yule mwingine ambaye Mungu amempa neema na kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo tunda la Roho likaonekana. Kwa hiyo mabadiliko ya wazi ni pamoja na kutambulishwa na tunda la Roho. Unajua karama au kipawa, hata shetani alikuwa na karama ya ajabu. Alikuwa akitikisika tu utafikiri sauti zinatoka. Anatembea kwenye miamba ya moto. Lakini hicho kipawa akikumsaidia, na hata sasa akijamsaidia, na kitampeleka jehanamu. Mungu atusaidie sana. Ndio maana Yesu anasema wengi nitakuja kuwakataa. Nitawakataa kwa sababu gani? Sikuona tunda la Roho Mtakatifu ndani yao. Ni kweli walikuwa wanaimba kama kasuku, wanacheza kama sijui kitu gani. Sasa hivi watu wanacheza. Niona gari moja limeandikwa cheza kwa step. Ukiwaangalia watu wanacheza kwa step utashangaa. Utafikiri hawana mifupa. Lakini hata kama ukifanya hayo yote, kama huna tunda la Roho haiwezi kusaidia. Tunda la Roho mionjo ya tunda la Roho pale imetajwa uaminifu. Ni watu wangapi wanakuwa waongo? Na watu wanajaribiwa kwa vitu vidogo tu. Unakuta mtu anajaribiwa kwa kitu kidogo sana anakuwa muongo. Anakosa uaminifu. Kipimo cha kujua huyu mtu ni mwaminifu ni jambo lililo dogo. Yesu anasema siku zote aliye mwaminifu kwa jambo lililo dogo huwa mwaminifu pia kwa jambo lililo kubwa. Anayekosa uaminifu kwa jambo lililo dogo huwa sio mwaminifu pia kwa jambo lililo kubwa. Na ndio unaona huo ndio utaratibu ambao hata vyombo vya fedha kama mabenki wanautumia. Wewe hata kama ukienda pale na umaarufu wako ukasema mimi ni maarufu, sijui naomba nikopeshe, sijui nina miradi, naomba mnikopeshe bilioni 1. Watakuuliza ulishawahi kuja kukopa hapa? Hapana. Watakupa kianzio, watakwambia anza kama na milioni 10, anzia hiyo. Tuangalie statement yako itakuwaje. Tukiona we ni mwaminifu kwenye marejesho ndio tutakuwa tunakuongezea kadri inavyowezekana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo na kwa Mungu. Ili uweze kufanikiwa kuwa mwaminifu, ni lazima uwe mwaminifu hata kwa jambo lililo dogo sana.
Unaona, Daudi yeye alikuwa mwaminifu hata alipokuwa peke yake kule, hakuna mtu yoyote anayemuona. Alikuwa mwaminifu kule kule kwenye maisha yake ya sirini, kwa sababu alijua ya kwamba macho ya Bwana yako kila mahali yakimchunguza mtu mwema na mbaya. Yusufu pia alikuwa mwaminifu hata kule ugenini. Anasema, nimtendeje Mungu uovu mkubwa namna hii nimkosee? Ni kwa sababu ya uaminifu. Ni watu wangapi ambao tunao hapa makanisani ambao sio waaminifu? Na wakati mwingine makanisa tunapata kesi kwa sababu yule mtu yuko kanisani na watu wanamwamini kwa sababu yupo kanisani. Wakati mwingine anaweza akaaminiwa hata akapewa pesa kwa sababu tu yupo kanisani. Na anapopoteza uaminifu, wakati mwingine hizo kesi zinakuja kwa wachungaji. Na kabla hujampatia mtu pesa yako, jaribu kwanza kumuuliza mchungaji wako. Mchungaji wako akisema mpatie, una haki sasa baadaye yale mashtaka kumletea mchungaji. Lakini kama hujanishirikisha, alafu leo umetapeliwa huko, alafu unakuja kuniambia eti tu kwa sababu mshirika yuko hapa kwangu. Kwani hapa wote ni watakatifu, tumeshafika mbinguni? Yesu atakuja kubagua kama vile kondoo anavyobagua mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Yesu akasema yaacheni magugu na ngano yamee pamoja. Kwa hiyo hakuna kanisa, hakuna dhehebu ambalo lina watu watakatifu. Na kama kuna dhehebu la namna hiyo, au wanajidanganya. Lazima wapo watu ambao watakataliwa, wako ndani, na watakataliwa kwa sababu sio sababu nyingine, ni kwa sababu ya uovu wao. Kama Yesu anavyosema, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo usimwangalie tu mtu kwa nje. Kuna mambo ya sirini ambayo mtu anakuwa nayo, anajijua kabisa kwamba tabia zake sio nzuri. Kama ambavyo tumeona kwa huyu Mgerasi, yeye baada ya kumpokea Yesu maisha yake yalibadilika, hakuwa vile alivyokuwa tena. Na watu walishuhudia, watu wamekuja wameambiwa yule Mgerasi ambaye alikuwa ameshindikana, akifungwa anakata minyororo, sasa amekutana na Yesu Kristo, simba wa kabila la Yuda, na amemfungua. Na amefunguliwa kabisa, sio nusu nusu. Na Yesu anapokufungua, anakufungua moja kwa moja. Yesu habahatishi. Yesu sio kama waganga wa kienyeji wanaopiga ramli. Yesu, ukikutana na Yesu anakufungua kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtu yeyote aliyekutana na Yesu anatambulishwa na tunda la Roho na sio kitu kingine chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa nitaenda kwenye kipengele cha mwisho yanayowezesha kufunguliwa na kuwa wa thamani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Ili kuweza kufunguliwa kama huyu Mgerasi alivyoweza kufunguliwa na Mungu akamfanya yeye kuwa wa thamani.
Akamuondoa katika ule ulimwengu yani alikuwa anaishi ulimwengu wa taabu, ulimwengu usiokuwa na matumaini, ulimwengu wa mateso. Fikiria mtu anaishi makaburini, jua lake, mvua yake. Kama haitoshi, maandiko yanasema anajikatakata kwa jiwe. Damu ilikuwa inachuruzika muda wote. Mwili wake ulianza kutoa harufu. Hayo ndio maisha ambayo aliishi huyu ndugu. Lakini baada ya kukutana na Yesu, Yesu alimuondoa kwenye ile aibu, akamfanya wa thamani. Kuna mwimbaji mmoja anaimba anasema, wa thamani, wewe wa thamani. Yesu amemfanya na yeye pia kuwa wa thamani. Kwa hiyo tunaona jambo la kwanza linalowezesha kufunguliwa na kuwa wa thamani, jambo la kwanza kama ambavyo tumeona, ni lazima ukutane na Yesu uso kwa uso au kiuhalisia kabisa, yani uwe umekutana na Yesu. Tunaona Yesu alipoenda katika nchi ya Wagerasi, baada ya kukutana na huyu Mgerasi, hakuwa vile alivyokuwa. Maisha yake kama ambavyo tumeona yalibadilika. Lakini jambo jingine kama ambavyo tumeona pia linalowezesha kufunguliwa na kuwa wa thamani ni kujua thamani ya mwanadamu ni kuu kuliko kitu kingine chochote, kama ambavyo tumeona. Na baada ya kujua kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu, lakini ukajua ya kwamba hata mtu mwingine ni wa thamani mbele za Mungu, utaweza kuthamini maisha yako au utu wako. Unajua kuna watu ambao hawathamini maisha yao wala utu wao, wanaishi kama wanyama, na wakati mwingine hata wanyama hawawezi kufanya vile watu wanavyofanya. Na unapothamini maisha yako, huwezi kumpa nafasi Ibilisi kuharibu maisha yako. Kama ambavyo tumeona kwenye Yohana 10:10 kwamba kazi ya Ibilisi yeye ni kuja kuiba, kuharibu na kuua. Kwa hiyo unapothamini maisha yako huwezi kumpa nafasi hiyo Ibilisi. Na kwenye Wakorintho wa kwanza 3:16-17, Wakorintho wa kwanza 3:16-17 anasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Ukijua wewe ni wa thamani na umeumbwa kwa namna ya kushangaza, hutauharibu mwili wako kwa namna yote ile. Hutauharibu kwa uasherati, hutauharibu kwa kutokula vizuri, hutauharibu kwa namna yoyote ile, utautunza. Hutauharibu hata kwa kutovaa vizuri, Kuharibu hata mahali unapoishi. Utahakikisha kwamba pana mazingira mazuri ili mwili wako ambao ndio ni nyumba ya roho unakuwa vizuri. Lakini baada ya kujua thamani yako, utathamini pia maisha ya mtu mwingine, mwanadamu mwingine yeyote. Tunaona Yesu hapa aliweza kumthamini huyu Mgerasi. Kwa hiyo na wewe pia, kinachofanya watu wengi wasithamini maisha ya watu wengine, wawatendee mabaya, ni kwa sababu ya kutothamini maisha ya watu wengine. Na maandiko yanasema hivi, vile unavyotaka wewe utendewe, usimtendee mtu mwingine. Kipimo kile kile unachompimia mwingine na wewe utapimiwa. Lakini sehemu nyingine anasema msiwiwe na kitu chochote isipokuwa kupendana. Kwa maana mtu anayempenda mwenzake ameitimiza nani? Ameitimiza sheria. Sheria zote zinatimizwa katika upendo, kwa sababu upendo haumfanyii neno jirani neno baya. Ndio maana amri ya pili inasema mpende jirani yako kama nafsi yako, kama unavyojipenda mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini jambo jingine la tatu ni mwitikio mzuri baada ya kukutana na Yesu unaowezesha yasiyowezekana kibinadamu yawezekane. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapomwangalia huyu ndugu ambaye alifunguliwa na Yesu, huyu Mgerasi, tunaona alipomwona Yesu, japo yale mapepo yalikuwa yamempagaa, lakini tunaona na yeye akawa amempatia ushirikiano Yesu. Tunaona hivyo kwa sababu tunaposoma tunaona akimwambia Yesu kwamba amfuate, lakini tunaona pia akatii yale maagizo ambayo alielekezwa na nani? Na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini jambo la nne, kuepuka au kujiepusha na mwitikio mbaya wa tamaa ya vitu vingine vinavyoweza kukuzuia kukutana na Yesu kiuhalisia. Mfano wa nguruwe. Kwenye ule mstari wa 16 mpaka 18 tunaona wale wenye nguruwe. Lengo la Yesu kuja katika nchi ya Gerasi, alikuwa anataka akutane nao watu wa Gerasi. Watu wa Gerasi waweze kutubu, waweze kutengeneza kama ilivyokuwa kwa watu wa Ninawi, kupitia muujiza ambao Yesu aliufanya kwa kumfungua yule Mgerasi. Lakini tunaona lile kusudi la Yesu alikuweza kutimia kwa sababu hawa watu wakawa na mwitikio mbaya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Wakawa na roho ya kuthamini mali au vitu vingine kuliko ubinadamu au utu. Wangekuwa na utu, wangefurahia kufunguliwa kwa yule Mgerasi, wala habari za wale nguruwe wasingehangaika nazo. Wao furaha yao wangefurahia huyu ndugu ambaye alikuwa na mateso amefunguliwa. Lakini tunaona wao kwa sababu mioyo yao ilikuwa kwenye mali. Na ndio maana Yesu anasema hivi, baada ya yule kijana tajiri aliyemwendea Yesu, anamwambia nifanye nini niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Akaambiwa unazijua amri? Akasema ndio, nazijua kuanzia utoto wangu. Akaambiwa nenda kaviuze ulivyo navyo uwape masikini, alafu uje unifuate. Maandiko yanasema yule kijana akakasirika, akaondoka akiwa amekasirika kabisa, hakuwa tayari kufanya vile alivyoambiwa na Yesu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, Anawaambia, mnaona jinsi itakavyokuwa vigumu tajiri. Tajiri aliyekuwa Yesu anamzungumzia ni yule mtu ambaye moyo wake uko kwenye mali. Unajua, moyo unaweza ukawa kwenye mali, lakini moyo pia unaweza ukawa kwa Mungu. Na ndio maana Yesu anasema mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hii roho ya kuthamini vitu na mali ndio inatenda kazi kwa kiasi kubwa na imewanasa na kuwafunga watu wengi. Sura ile ya 3, Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo kuhusiana na siku za mwisho anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Unaona wale ambao wao walikuwa wanajipenda wenyewe tu na nguruwe zao, ndio wanaona wa thamani, hawakuona thamani ya huyu mtu aliyefunguliwa. Sasa ndivyo itakavyokuwa na siku hizi za mwisho. Zinaitwa ni siku za hatari kwa sababu gani? Moja ya tabia, watu wanajipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Unajua kupenda fedha sio kitu kibaya, kwa sababu fedha ndio zinazotusaidia katika maisha. Nikitaka kusafiri hapa kwenda popote, natakiwa niwe na pesa, si ndio? Nitaishi popote ili mradi nina pesa, hata ugenini. Kwa hiyo kupenda pesa sio kitu kibaya, bali kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Na sehemu nyingine ndio wanasema shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Na wengi wamejichoma nafsi zao kutokana na kupenda pesa. Ndivyo maandiko yanavyosema. Anasema wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna. Wakaidi, wenye kujivuna. Yaani mtu hata kama unamuonya kwa kosa lake, lakini yeye wala haoni kama ni kitu sawa ukimuonya. Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona hiyo roho ya kuthamini mali kuliko kuthamini ubinadamu. Niliona kwenye mtandao kuna picha ya kipofu ameenda hospitalini, sijui ana ugonjwa gani, lakini hana hela, anaambiwa mpaka atoe hela. Yaani hata huruma mtu hawezi hata akamhurumia huyu mtu, ni kipofu. Na ameshakwambia, ameshajieleza. Kuna vipofu kweli ambao wana uwezo. Mtu anaweza akawa kipofu au mjane, lakini akawa na uwezo wa kifedha. Lakini sasa anazungumzia huyu kipofu ambaye hana hela, amekuja hapo amejieleza kwamba mimi sina hela, lakini nina tatizo moja mbili tatu, lakini anaambiwa lazima atoe hela ili apatiwe matibabu. Mtu kafikishwa hospitalini, labda akapatwa na ajali pale hospitalini, wanasema hatuwezi kuanza kumtibu mpaka kwanza ametoa deposit, hela ya kutanguliza hapa ya matibabu. Mtu anatokwa na damu, anavujwa na damu inamvuja, na akichelewa, unajua damu ndio uhai. Damu ikiisha ina maana na maisha yake yameisha.
Ni wangapi watu ambao wamekufa kwa namna hiyo, kwa uzembe tu? Lakini ni kwa sababu watu wanathamini mali au vitu vingine kuliko utu wa wanadamu, kuliko ubinadamu. Mungu atusaidie sana. Na hiyo roho inatenda kazi katika siku hizi za mwisho. Kwa hiyo Mungu anapotufahamisha ni vizuri kuangalia na kujiepusha na roho hiyo. Lakini jambo jingine ni kuwa na nguvu ya ziada kushinda nguvu za giza, ushindi juu ya shetani au pepo wachafu. Ni lazima uwe na nguvu ya ziada. Yesu alipoenda kwa huyu Mgerasi alikuwa na nguvu ya zaidi. Mstari ule wa tatu, mstari ule wa tatu mpaka wa nne tunasema hivi: makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kwa nguvu inayoendana na lile tatizo ambalo lilikuwapo. Ndio maana sehemu nyingine Yesu anasema kama mtu anataka kuteka vitu kwenye nyumba ya mtu mwingine mwenye nguvu, ni lazima kwanza afanye nini? Amfunge yule mwenye nguvu, na akisha kumfunga ndipo sasa anaweza kufanya nini? Kuteka vile vitu vyake. Ndivyo Yesu alivyofanya. Kwa hiyo kabla ya kwenda kumfungua yule Mgerasi, Yesu alimfunga kwanza mwenye nguvu, na ndio maana tunaona aliweza. Matendo 19, 13, 16 unapata habari za wale wana wa Skewa ambao wao walienda tu wanajaribu kutoa mapepo kama Yesu alivyotoa, lakini unaona walichokipata, walipata aibu. Yale mapepo yakasema, sisi Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, lakini ninyi ni akina nani? Yale mapepo yakawarukia, yakawararulia nguo, wakaondoka wakiwa uchi kabisa, wamevuliwa nguo zao, wakaaibishwa, kwa sababu walienda bila kuwa na nguvu ya ziada. Lakini Yesu alipoenda tayari alikuwa na nguvu ya ziada. Na ndio maana tunaposema maombi ya kufunga na kuomba ndiyo yanayoweza kutuandaa. Tunapokutana na watu wenye uhitaji inakuwa ni rahisi tu, kwa sababu tulikuwa tumeomba. Uwe una haja ya kutumia nguvu nyingi. Unaona katika hii habari, unaona kwanza yalikuwa ni mahojiano ukisoma vizuri, lakini mwisho unaona Yesu wala hakutumia nguvu nyingi. Unaona yale mapepo yanawaambia tunaomba, usitupeleke wapi? Mahali pengine, ila tunaomba tuwaingie nini? Hawa nguruwe. Yesu hakutumia nguvu nyingi, anawaambia tu haya, nimewaruhusu. Alipowaruhusu tu tayari nguruwe wameingiwa kwa muda mdogo, wameshakimbia, wamepata wenda wazimu, wameingia baharini. Wala Yesu hakutumia nguvu nyingi wakati huo. Na wakati unapoenda kwenye huduma sio wakati wa kuomba sana. Unajua kuna watu wengine hata hapa ibadani ukimwambia aombe, anaomba karibu saa nzima mpaka anaingilia vipindi vingine. Na ukiona mtu wa hivyo ujue huyo ni mnafiki, huwa aombi sirini, anataka ajionyeshe hapa kwamba yeye ni mwombaji. Kwa sababu Biblia inasema roho wa manabii watii manabii. Haiwezekani wewe ukaanza kuomba wakati unajua unaomba kwa saa nzima wakati unajua kuna vipindi vingine vinaendelea. Hao ndio watu ambao huwa wanatafuta sifa, aonekane anaomba, anajua kuomba. Lakini hapa unapewa kuomba maneno mawili matatu, lakini kuna wakati ambapo sasa uko peke yako, unatafuta muda wa kujitenga na kumwomba Mungu. Ndicho Yesu alichokuwa anafanya. Ilikuwa baada ya huduma anajitenga na watu, anaenda kuomba.
Anakusanya nguvu. Akitoka huko ndio hayo mapepo kama ya huyu ambaye alikuwa amempagawa, anasema tuna nini nawe? Mbona unataka kutuangamiza kabla ya muhula wako? Yenyewe yanatetemeka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunahitaji kuwa na nguvu ya ziada. Ndio maana kwenye Waefeso 6:10-12, kwa sababu tuna vita vya kiroho, anasema hatimaye ndugu mzidi kuwa hodari katika Bwana na uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa giza. Silaha ndio hizo tunapoambia mje kwenye maombi, ndio tunajivika silaha. Na kwenye Wakorintho anasema silaha zetu zina uwezo wa kuangusha ngome. Yaani ni makombora. Anasema ijapokuwa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha zetu zina uwezo wa kuangusha hata ngome. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Lakini pia jambo jingine, kutosita kuonyesha shauku yako njema ya kuendelea na Yesu Kristo baada ya kufunguliwa. Tunaona huyu Mgerasi, wakati watu wengine wanamwambia aondoke, yeye alionyesha shauku yake njema ya kwamba anamhitaji Yesu, anahitaji kuendelea na Yesu. Ndio maana akamwomba Yesu ili aweze kuondoka naye. Lakini kusoma kwenye Warumi 10:8 mpaka 11 anasema, lakini anenaje? Lile neno li karibu nawe, katika moyo wako na kinywa chako, ya kwamba ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana utaokoka, na kuamini moyoni mwako utaokoka. Kwa hiyo unaona huyu alimkiri Yesu anaposema tuondoke na wewe, alimkiri Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na baada ya kumkiri Yesu ndio tunaona Yesu akampatia nani? Akampatia nini? Maelekezo. Akampatia maelekezo kwamba aende kwa watu wa nyumbani kwake aweze kuwaambia yale ambayo ametendewa na Mungu. Lakini jambo jingine ni nielewa kusudi la Mungu kukufungua na kukutendea muujiza. Kwenye ile Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Anasema aaminie hahukumiwi. Amepita kutoka mautini na kuingia nini? Uzimani. Lakini asiyeamini tayari amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo kusudi la Yesu kwenda katika nchi ya Gerasi na kumfungua yule Mgerasi, lengo lake ilikuwa ni wale watu waweze kuamini. Lakini unaona baada ya hawa watu kutokuamini, tunaona Yesu anamwambia yule Mgerasi aende kwa watu wa nyumbani mwake akawahubiri, akawaambie, yamkini wao wataamini. Kwa hiyo huyu Mgerasi alipoondoka pale alielewa kusudi kwamba kwa nini Yesu amenifungua. Watu wengi hawaelewi kwa nini Yesu amewaokoa. Wanashindwa kuelewa kusudi la Yesu. Lakini tunaona huyu Mgerasi yeye alielewa kusudi la Yesu kwa sababu alifanya kama vile ambavyo aliagizwa. Tunaona pia hata wanafunzi wa Yesu mitume walifanya kama walivyoagizwa lile agizo kuu. Wakaenda kote kote kama ambavyo tumesoma, Bwana akalithibitisha neno kwa miujiza na ishara lililofuatana nalo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kusudi la Yesu ni kuamini ili kutopotea, lakini kusudi la Yesu pia ni kumtumikia. Na unamtumikia aje? Tunaona huyu ndugu, mara nyingine watu tunasema watu wengine bado wachanga hawezi kushuhudia. Sio kweli. Unaona huyu ndugu siku hiyo hiyo amefunguliwa, lakini kapewa na kazi ya kwenda kushuhudia watu kule. Akaanza kumtumikia, kutoa ushuhuda. Na ni rahisi. Kila mtu aliyefunguliwa, maandiko yanasema kila aliye na mwana anao ushuhuda ndani yake.
Yaani huwezi ukakutana na Yesu ukakosa hadithi au habari, kama ambavyo huyu Mgerasi alikuwa na habari ya kusimulia watu wengine. Na Yesu amwambii, ajui mambo mengi kwenye Biblia, anamwambia wewe nenda tu kawaambie yale ambayo Mungu amekutendea na jinsi Mungu alivyokurehemu. Waambie tu habari za kutendewa kwako na kurehemiwa kwako, ni hilo tu. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa yule mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria akaingia mjini, anasema jamani, njooni muone mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote, inawezekana huyu ni Masihi, njooni muone. Yule kipofu kwenye Yohana 9, wale wapinzani wa Yesu wanamwambia tunajua huyu ni mwenye dhambi, sisi hatumjui. Lakini yeye hakuwa na maneno mengi, anasema kama ni mwenye dhambi sijui, lakini mimi ninachojua ni neno moja, nilikuwa kipofu na sasa naona, amenifungua. Walipoendelea kumzongazonga, anawaambia na ninyi mnataka kuwa wanafunzi wake, na ndicho kilichowaondoa, kwa sababu wao hawakutaka. Wao walikuwa wanasema sisi ni wanafunzi wa Musa, hatuwezi tukawa wanafunzi wa Yesu. Ndicho kilichowaondoa. Lakini wameondoka, ushuhuda wameshaupata. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ni watu wangapi hapa ambao wameokoka, wanasema wameokoka, lakini siku inapita hujamwambia mtu hata habari za Yesu, hata siku moja, hata mtu mmoja umeshindwa kumwambia habari za Yesu. Ndio unasema umekutana na Yesu kweli? Huko ni kujidanganya. Huko ni kujidanganya. Au ni kuangalia huyo Yesu uliye naye ni Yesu yupi? Kwa hiyo kwa sababu kuna watu wengine wana Yesu wa historia, kwamba alifanya wakati ule hawezi kufanya tena sasa hivi. Lakini ukiwa na Yesu utafanya vile ambavyo tuna mifano ya hao watu walivyofanya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Watu wengi sasa hivi wanajibarikia tu na kufurahia wokovu, lakini hawatoi ushuhuda wa Yesu, hawamtangazi Kristo, hawasemi habari za Yesu. Wanaishia tu kufurahia na kubarikiana. Wanakuwa kama wale watu wa wakati wa Nimrod kwenye Mwanzo sura ile ya 11. Maandiko yanasema walipofika wakaona nchi ni tambarare, wakasema na tujifanyie mji hapa, tukajenge na mnara ufike mpaka mbinguni, tusitawanyike juu ya nchi kama neno la Mungu linavyosema. Lakini Mungu akaona akasema, hiki wanachokifanya sicho mimi nilichokusudia. Maandiko yanasema Mungu akashuka akaharibu lugha zao, kwa sababu walikuwa na lugha moja. Kila mtu sasa akawa na lugha yake, maelewano yakakosekana, wakatawanyika juu ya uso wa nchi kama Mungu alivyokusudia. Jambo jingine, utii wa maelekezo ya Mungu kwa gharama yoyote ile. Tunaona huyu ndugu aliweza kutii maelekezo aliyopewa kwa gharama yoyote ile. Kanisa pia tumepewa maelekezo kwenye Ufunuo, maelekezo ya kushinda. Hatuwezi kushinda pasipo utii. Kwenye Ufunuo 12:11 anasema nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda na damu ya mwana kondoo. Lakini jambo jingine ni maombi ya kukuepusha na mateso makali ya kuzimu au shimoni. Nisikilize kwenye hii point, kuna kitu utakipata. Tunaona maombi ya hawa pepo wakimuomba Yesu kwamba asiwaondoe katika nchi ile. Sehemu nyingine ukisoma kwenye Injili, hawa pepo wachafu wanamuomba Yesu asiwapeleke shimoni. Tafsiri ya shimoni ni kuzimu. Kwa hiyo hawa pepo wachafu walikuwa wanaomba wasipelekwe shimoni au kuzimu. Na sababu ya kuomba hivyo, kwa sababu kule shimoni ni mahali pa mateso ya pepo wachafu. Yaani wakati hawa pepo wamempagaa huyu mtu, kule kuzimu kuna mapepo mengine yanayoteswa. Kwa hiyo kwa kuelewa hilo, hawa pepo wanasema usitupeleke wapi? Na ndio maana anasema umekuja kutuhukumu kabla ya muhula wetu. Kwa hiyo kule kuzimu mapepo ni kama vile yanangojea hukumu ile ya jehanamu. Wameshahukumiwa lakini yanangojea, kuna mapepo mengine yanangojea huko. Kwa hiyo yanaomba kwamba yasipelekwe wapi? Kuzimu au shimoni, mahali pa mateso. Ndio maana yanaomba yapelekwe, yabakie kwenye ile nchi. Na ndio maana yanaomba yawaingie nguruwe. Sasa huku kuzimu ni mahali pa mateso ya pepo wachafu, lakini pia ukisoma kwenye Luka 16:22, 24 ni mahali pa mateso kwa watu waliokufa bila kukutana na Yesu kiuhalisia. Wale ambao wanadanganya kwamba wamekutana na Yesu na kumbe hawajakutana, yaani kuzimu inawasubiri. Baada ya kufa wanaelekea huko. Lakini kuzimu pia tunaona watu waliookoka na kutodumu au kuishi sawasawa na neno la Mungu. Yaani kuna watu waliokoka vizuri lakini hawakuendelea, hawakudumu kuishi sawasawa na neno la Mungu, na wao pia kuzimu, wakishakufa kuzimu ndiko wanakopelekwa. Na ndipo sasa kama hawa mapepo walikuwa wanakataa kupelekwa kuzimu, ndio maana hatukubaliani na zile shuhuda za watu wanaosema walienda kuzimu. Hiyo ni kutengeneza kiki tu. Kama wanaweza kusema walikuwa eneo fulani linalowakilisha nguvu hizo za giza, hapo utakubaliana nao. Lakini kwa mujibu wa maandiko, kuzimu ni mahali ambapo hakuna mtu atapenda kwenda. Kama mapepo haya yalikataa kwenda kupelekwa kuzimu, sasa wewe unasemaje eti mimi nilienda kuzimu? Hata kama wewe ni ndugu yake na shetani, maandiko yanakukataa. Sema ulikuwa mahali fulani. Watu mpaka wanasema sijui Bagamoyo ndio mahali pa mlango wa kuingilia kuzimu. Na watu sasa ndio wanaopenda mafundisho ya hivyo, yaani mahubiri ya hivyo ndio watu wanayoyataka kuliko neno ambalo limenyoka. Yaani ukiwahubiria watu neno kama hili watu hawakuelewi. Lakini waambie habari sijui kuzimu kuna nini, sijui shetani yuko hivi na hivi, ndio wanakuwa interested. Ndio wanafurahia yani. Na Biblia inasema siku za mwisho watu watakuwa na masikio ya utafiti. Hawatataka kusikia iliyo kweli, watataka kusikia yale wanayotaka wao wasikie. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo jingine, kujua madhara makubwa yanayotokea kwa mtu au viumbe vingine kama nguruwe vinapoingiwa na mapepo. Tunaona matendo ya Mgerasi kabla ya kufunguliwa, matendo yake ambavyo hayakuwa sawa, kama ambavyo tumeona kwenye mstari wa kwanza mpaka wa 5. Lakini tumeona vile vile nguruwe baada ya kuingiwa na hao pepo wachafu, kile kilichotokea na mwisho wao wakaangamia. Lakini jambo jingine, kutumia mamlaka ya Yesu aliyolipatia kanisa lake pia kuwatoa pepo kwa imani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Tunatakiwa pia, tunaona Yesu alitumia mamlaka hapa kuwaondoa wale pepo wachafu, sawa? Na sisi pia tunapokabiliana na nguvu za giza, Yesu alitupatia mamlaka kwenye ile Mathayo 28:18-20, alitupatia mamlaka juu ya pepo wachafu. Kwa hiyo tunapokutana na hali za namna hiyo, tunatakiwa tutumie nini? Mamlaka. Kama nilivyotangulia kusema, sehemu nyingine Yesu anasema mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, itatokea. Kinachohitajika tu ni imani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini ni lazima pia kuomba na kufunga. Ile Mathayo 17:14-21. Maandiko yanasema kwamba kuna mtu alimpeleka mtu mwenye pepo kwa wanafunzi wa Yesu. Lakini maandiko yanasema wanafunzi wa Yesu hawakuweza kumtoa, na yule mtu anakuja anasema, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Anakuja anamwambia Yesu, nina huyu msaidie, nilimpeleka kwa wanafunzi wako wakashindwa kumtoa, si ndio? Yesu akamwambia mleteni kwangu. Akamleta, akakemea yule pepo likatoka, si ndio? Sasa wanafunzi wake wakashangaa, imekuwaje sisi tumeshindwa? Ni kama vile walikuwa wameaibika. Lakini maandiko yanasema baadaye, baada ya makutano kuwa wameondoka, wakamwendea Yesu kwa faragha, wakamuuliza, ilikuwaje sisi tukashindwa kumtoa pepo? Yesu anawaambia mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Ili uwe na nguvu dhidi ya hizo nguvu za giza. Sio unakula kila siku kama mashine, hata mashine zinapumzika. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Unaamua kufunga na kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo jingine, naenda kumaliza, nimebakisha mambo machache na ndio maana naenda nayo haraka. Utayari wa kulipa gharama ya kufunguliwa inayoendana na ukubwa wa kifungo au vifungo. Kama ambavyo tumeona Yesu aliweza kulipa gharama, ndio maana akafanikiwa kutoa wale pepo, lile jeshi la pepo wabaya. Na Yesu aliweza kulipa gharama, ndio maana akaenda kwenye lile eneo tata, eneo gumu, eneo la upagani lililotawaliwa na nguvu za giza. Yesu alienda kwa sababu alilipa nini? Gharama. Lakini jambo jingine, fanya tathmini ya mabadiliko ya maisha uliyoyapokea baada ya kukutana na Yesu ukilinganisha na hali yako ya kwanza, ili kuepuka hatari ya kuvamiwa na pepo wachafu waovu zaidi. Tuko pamoja? Baada ya Mgerasi kufunguliwa, maandiko yanasema watu walimkuta amekaa pale akiwa ametulia. Nafikiri alikuwa anatafakari yale maisha yake kabla hajafunguliwa na maisha yake ya sasa. Na alipokuwa anafanya hivyo, alipokuwa anafanya hiyo tathmini ya kulinganisha maisha kule alikotoka, ndio maana mwimbaji mmoja akaimba akasema, umenitoa mbali, umenitoa mbali sana. Baada ya kutafakari yale maisha na kufanya tathmini ya maisha yake, ingemsaidia kufanya kila awezalo ili asiweze kurudi kwenye ile hali yake, ile hali mbaya aliyokuwa nayo, ile hali ya mateso aliyokuwa nayo. Watu wengine wanafanya mzaha baada ya kuokolewa kwa sababu hawafanyi tathmini, na inakuwa rahisi sasa kurudishwa nyuma, kurudi nyuma kule walikotoka. Yesu akasema, pepo amtokapo mtu huenda katika sehemu isiyokuwa na maji, huzunguka zunguka mahali pasipokuwa na maji. Maji yanawakilisha neno, yani mahali ambapo hakuna neno. Sababu pepo hawezi kukaa kwenye neno, mahali lilipo neno pepo hawezi kukaa. Kwa hiyo wanapozunguka zunguka, Maandiko yanasema wanapokosa mahali pa kukaa huwa wanarudi kuja kuangalia pale walipokuwa, ile nyumba yao waliokuwa wanaimiliki. Na wanapokuta, maandiko yanasema pamefagiliwa, yani hakuna neno la Mungu, yani hamna kitu. Yule pepo anapochungulia tu anaona humu ndani ya moyo wa huyu mtu hamna kitu. Maandiko yanasema anaenda anatafuta wengine walio waovu zaidi, pepo wengine walio waovu zaidi. Na anapokuja sasa, wakiingia mle ndani ya yule mtu, akimpagaa yule mtu, wanasema hali yake inakuwa mbaya kuliko ile aliyokuwa nayo kwanza. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo fanya tathmini ya mabadiliko uliyoyapokea baada ya kukutana na Yesu, na uweze kutafakari na kuangalia jinsi ulivyokuwa mwanzo. Lakini hiyo itakufanya pia kutotaka kurejea au kurejeshwa katika hali mbaya kama ambavyo tumeona. Lakini pia unatakiwa uwe na moyo wa shukrani baada ya kutendewa muujiza na Mungu. Tunaona huyu kijana aliweza kuwa na maisha ya shukrani kwa kukubali kuishi kwa imani. Hata Yesu alipomwambia kwamba hakumruhusu, maandiko yanasema yeye aliomba aondoke na Yesu, lakini Yesu hakumruhusu aondoke naye. Kwa sababu sehemu nyingine kuna mtu mwingine pia alisema nitakufuata popote uendako. Yesu akamwambia ndege wana viota, bwea wana pango, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Yesu alikuwa na maana ya kwamba maisha yake yeye anaishi kwa imani. Sawa? Kwa hiyo anamtaka na huyu na yeye aishi maisha hayo hayo ya imani. Kwenye Waebrania 10:38 anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haipendezwi naye. Kwa hiyo tunaona huyu ndugu akawa na moyo wa shukrani kwa kukubaliana na kile Yesu ambacho alikuwa amemwambia. Hakulalamika na kuanza kusema huyu Yesu nimemwambia tuondoke naye amenikatalia. Lakini akawa na moyo wa shukrani, akatii yale ambayo alikuwa ameelekezwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la mwisho, kutoionea haya Injili. Mabadiliko chanya ya mwamini ni ushuhuda unaotembea. Tuko pamoja? Haleluya. Mabadiliko chanya ya mwamini ni ushuhuda unaofanya nini? Unaotembea. Mabadiliko aliyoyapata yule Mgerasi ulikuwa ni ushuhuda unaotembea. Yaani Yesu alikuwa ameshamaliza kazi, anajua kupitia huyu Mgerasi watu wataokolewa, watu watafunguliwa kupitia tu yeye. Na inawezekana wakati huo hakukuwa hata na injili kama sasa hivi, lakini yule Mgerasi ilikuwa ni injili tosha. Ndio maana kwenye Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari ule wa 2 tunasoma hivi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wakorinto wa pili 3:2 tunasoma hivi: ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa kwa wino, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nini? Ya nyama. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna injili nne ambazo zinafahamika, lakini wanatheolojia wanakwambia kuna injili nyingine ya tano ambayo ni maisha ya mtu mwenyewe, mtu ambaye amekutana na Yesu, mtu ambaye amepokea badiliko katika maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo mtu anasomwa.
Na ndio maandiko yanasema wayatazamapo matendo yenu wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Sehemu nyingine anasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, bali kuwe kwa ndani, ili kama wapo wasioamini kwa kupitia neno waamini kupitia ninyi. Wanapoyatazama tu matendo yenu wanaamini ya kwamba kweli Yesu yupo, kweli Yesu anaokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa njia hiyo tutamtangaza nani? Kristo na matendo yake makuu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Tunaweza kusimama. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anakupenda, anakuthamini na anakujali. Tumeona hilo kupitia watu ambao Yesu Kristo aliweza kuwatendea miujiza. Na hasa habari ya kusisimua ya yule Mgerasi aliyepagawa na jeshi la pepo wachafu. Mungu aliweza kumtendea. Na Mungu alifanya hivyo kuonyesha kwamba hakuna jambo gumu lisilowezekana kwake. Ni jambo gani ambalo linakutesa? Ni jambo gani ambalo linakusumbua? Yesu Kristo aliyemsaidia, aliyemwonea huruma Mgerasi mwenye pepo, yeye hajabadilika. Siku ya leo yuko mahali hapa, na yeye ndiye aliyesababisha usikie neno hili. Amesababisha usikie neno hili akiwa na makusudi. Ameyaona mateso yako, ameona taabu yako kama alivyoona kwa Mgerasi. Na Mungu anapoona mateso yako hawezi kuacha hivi hivi kama ambavyo tumeona. Ni lazima afanye kitu. Yesu Kristo anataka kufanya kitu kwako katika maisha yako. Ni wewe tu sasa kuchukua hatua ya imani. Kama neno la Mungu linavyosema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina furaha naye, roho yangu haipendezwi naye. Na maandiko yanasema sisi hatumo miongoni mwa wale wasitao, bali sisi ni wale wenye imani inayoweza kuokoa roho zetu. Chukua hatua hii ya imani, mwambie Mungu, mwambie Yesu akutane nawe, akutane nawe. Kama aliweza kukutana na yule Mgerasi mwenye pepo na maisha yake yakabadilika na yakawa wazi, anaweza kufanya hivyo pia kwako. Yesu anaweza kubadilisha maisha yako na yakawa na tabia zilizo wazi ambazo kila mtu ataweza kuzishuhudia, na wewe utakuwa ni barua njema ya kusomwa na watu wote. Twende mbele za Mungu, tumwambie Mungu, mwambie tu Mungu, ninakushukuru kwa sababu mimi ni wa thamani machoni pako, na kwa sababu hiyo unanipenda. Ndio sababu umeniletea ujumbe huu ili niweze kuwa na hatua nyingine katika maisha yangu. Ninaomba pale ambapo sikuweza kutimiza wajibu niliotakiwa kufanya, pale ambapo nilikosa uaminifu, Mungu ninaomba unisamehe. Damu yako ya thamani yenye uweza ikanitakase na kunisafisha, na mimi niko tayari kuanza maisha mapya.
Maisha mengine kama ilivyokuwa kwa yule Mgerasi. Baada ya kukutana na wewe Yesu, alianza maisha mapya. Maisha yake yalibadilika, na mimi pia ninaamini ya kwamba itakuwa hivyo. Hebu kila mmoja amwambie Mungu, mwambie Mungu, Mungu yuko mahali hapa. Mungu yuko mahali hapo ulipo, anasikia na anajibu maombi, na yeye ndiye anayetenda muujiza, atakutendea muujiza. Kama alifanya hivyo kwa huyu Mgerasi, atafanya pia kwako. Wewe ni kuamini tu. Twende mbele za Mungu. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako Jehova. Tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako na upendo wako kwetu. Kila siku Bwana wa majeshi umekuwa mwema kwetu. Kila siku Bwana umeshusha chakula kutoka mbinguni kinachoweza kutupa uzima, chakula cha kweli. Neno lako ndilo kweli. Tunakushukuru kwa neno lako ambalo Mungu umeliachilia katika maisha yetu. Umeliachilia ili tuweze kuwa na mafanikio dhidi ya vifungo vyote vya yule adui. Umeliachilia ili tuweze kuwa na ushindi katika maeneo yote, katika matatizo ya kijamii, katika matatizo ya kiuchumi na pia hata magonjwa, kwa sababu umesema wewe ulituma neno lako na neno lako linawaponya watu wako. Na umesema neno lako halitashuka bure, litafanikiwa na kutimiza makusudi yake. Mungu, tunaomba hata kwa ajili ya wengine ambao wanafuatilia na kusikiliza hata kwa njia ya mtandao. Mungu mwema, neno lako anapolisikia likafanyike baraka katika jina la Yesu, likawaguse na wewe Yesu Kristo kwa mkono wako wa ajabu, kwa mkono wako wenye nguvu ukawatendee muujiza. Muujiza waweze kukutukuza wewe, muujiza waweze kukuinua wewe Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, uliyedhihirishwa ili kuzivunja na kuharibu kazi za Ibilisi. Ukavunjevunje na kuharibu kazi zote za Ibilisi katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lisaidie kanisa lako Bwana wa majeshi. Tunaishi katika nyakati ngumu, nyakati za hatari. Mungu tusaidie, lisaidie kanisa lako kusimama katika mwamba ambao ni neno lako, pasipo nafsi ambayo imeweza kusikia na itakayosikia habari hizi. Tunaamini neno hili utaliwekea pumzi yako mwenyewe, litakuwa hai, litakuwa hai wakati wote pale mtu yeyote anapokuwa anasikiliza. Katika jina la Yesu tunaomba hivi tukiamini, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Kama kuna mtu yeyote basi nitawatamkia baraka za Bwana na itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili. Tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele, na watu wote tuseme amen. Amen. Mungu awabariki.